Shukuru kwa kutupatia hii kazi ya kukufanyia uchunguzi wa hii ndoa yako, na sisi tunakuhakikishia kila picha ambayo tumekuletea leo ni picha yenye tulipiga sisi wenyewe.
Mhm. Mm. Mm.
Tulifuatilia mke wako. Kama hii ni Monday, Monday alikuwa lodging.
Mhm.
Hii ndio siku vile alitoka saa 9 wakakutana, hii wakakutana.
Mm. Huyu ni Wachira wako hapo kwa lodging.
Yes. Yes, unaona hiyo imeandikwa Miami Park Lodge.
Oh my God.
Wakaingia, aliingia saa 9 na 20, wakatoka saa 11 na nusu.
Masaa 3.
Hiyo ilikuwa Monday. And then Wednesday tena wakakutana, though hii walikutana but kwa gari.
Gari yangu, ni kweli hii ni gari yangu kabisa.
Then Friday jioni tena wakakutana, si unaona ni same same spot.
Ndio hiyo, ndio hao. Hivyo ni kitu wamezoea.
So hii wiki tena wamekutana kwa hiyo spot mara mbili.
Mara mbili.
So leo
Nasikia uchungu ndugu wangu.
tumetuma one of our teammate ndiye amekuwa akimfuatilia, na saa hii vile tunaongea wako kwa hiyo spot.
Wako hapo.
So nataka tuharakishe ili tuende sasa tuwa confront, lakini tunakuomba sisi tunataka ujue ukweli, na ukijua ukweli whatever chochote kenye unafanya na hiyo ukweli yenye tumekupatia, sisi hatuna
Kia Mungu nakwambia niko na uchungu. Unasema wako hapo saa hii.
mambo yoyote ya kufanya saa hii vile tunaongea.
Tunaweza toka tuende? Eh?
So ile kitu tunakuomba usipigane, sisi tunaomba usikuwe na vita.
Mimi nakwambia hii kitu inaniumiza. Huyo kijana ninaweza mtengeneza sana huyu.
Hapana, haifai.
Bibi yangu nimepeleka ng'ombe, maziwa, chai ile wanakunywa kwa mama yake. Ng'ombe ni mimi nimenunua.
Pole pole ndugu, naomba tuondoke twende ili.
Hmm? Kwambia hiyo kitu inauma zaidi.
So manzee, tunakupatia news yenye ni shocking, lakini it is what it is, man, cause ulitu approach tukusaidie, tumefanya uchunguzi yetu, tumefikisha report yenye tunaamini we have enough evidence kwamba your wife is cheating on you.
Mm. Mm. Haki ya Mungu, Wachira wangu unasema anaenda nje.
Lakini bro, tunataka ukalme, usilete vita cause tunaenda kumapproach, tunaenda
Mm. Lakini ndugu yangu, acha nikuulize, hata kama ni wewe, bibi yako, wewe unafanya kila kitu, majukumu yote ya nyumba ni wewe, watoto wa shule, nyumba, chakula, unaona vile amenenepa, umeona vile anatoshana, hiyo yote ni bidii yangu.
ni sawa, ni sawa bro.
Mm?
So sisi yenyewe on our side tumemfuatilia pole pole
Mm. Mimi nakwambia haki, na nasikia hata roho yangu ikiwa mzito.
lakini
Eh.
usipigane. Hiyo ndio kitu tu tunakuomba. So last week tulimfuata, walikutana mara tatu.
Mara tatu.
Huyo kijana ni msee wa pikipiki, Boda Boda, tumeshajua hata mali anabebea.
Au mtu wa duthi. Kwisha mimi. Ehe.
So manze, leo tunamconfront, lakini hiyo tu yenye nimekuomba usipigane, kwa sababu hatuna enough security, hatuna security anyway.
Mm. Mi wacha nikuambie, ni heshima yako. Mi hata ningekuwa na fudoki huyo mtu ningeweka, ningetadhora huyo, ningeweka risasi huyo.
Lakini wacha tuende tuwakute, cause leo tumewafuata kutoka juu, wakakuja, wife yako alikuja kwanza akapaka, then huyo jamaa ndiye akakuja, wakaingia kwa gari.
Ehe. Akakuja akamfuata.
So leo tumekuita so that pia wewe uone ama wa confront, uulize kwa nini wao wanakutana hiyo spot. Na the last time walikuwa kwa hiyo lodge ile iko ile side ingine.
Hii karoji ngako hapa chini.
Yes. So wacha tuende, lakini please usilete vita, si ndio?
Haki ya Mungu Wachira. Mi nakwambia ile uchungu niko nayo.
Twende. Lakini usipigane ndugu.
Unajua ndugu yangu, wacha nikwambie, hiyo pesa yote nimekuwa nikitumia. Unaona vile amenenepa, unaona vile ako mkubwa, hiyo yote ni mali yangu.
Usinini, lakini usifight bro. Usifight cause tunataka tu, we want to solve this thing amicably, si ndio? Si ndio gari ya?
Si ndio hii ndio gari ya Wachira. Iko hapa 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 hapa. Wewe hebu fungua hapa. Fungua. Wachira.
Ni nini?
Oh, hapa ndio unakujaga, si ndio? Huyu ni nani?
Saseni.
Huyu ni nani?
Ni rafiki yangu.
Rafiki yako mnafugiana kwa gari mkiambiana nini?
Tunaongea.
Mnaongea nini? Wachira, yani mimi hii miaka yote nikutafutie pesa.
Huyu ni baba.
Wewe kijana, wewe ni nani?
Ni rafiki yake.
Wewe ni rafiki yake. Mnafugiana kwa gari mkiambiana, urafiki gani ya kufugiana kwa gari?
Tunaongea.
Ni kitu alikuwa amenituma, ndio tulikuwa tunamwambia bei.
So haungempatilia hapa nje, ukaona uingie kwa gari na mfuge na mpandishe kioo vizuri mpaka juu, si ndio?
Tulia kidogo tu, kidogo tu baba. Madam, tumekuwa tukifuatilia sisi Sisi ni wanahabari, tuko na channel inaitwa Infidelity Corner, mahali tunafuata couples wanashuku ni kama mke ama mume ana cheat.
Eh? Mhm.
So tumekuwa tukirealize unakutana na huyu kijana sana. Last week mlikuwa lodge ile iko pale chini.
Na tutakosa aje kukutana na yeye?
Sitaki kutaja.
Unajua
Huyo Baba Shiro anakuanga wapi? Anakuanga wapi ndio nikutane na huyu mtu? Ako busy saa zote, mimi nitamtoa wapi? Lazima nikutane na huyu ndio tuongee. Na kuna mambo mbili tatu tunasaidiana.
tuna kuongea, si ati ni kitu.
Oh, kwa hivyo unasema huyu hata si mara ya kwanza.
Si hata si mara ya kwanza na si ya pili.
Tunaongea ni biashara tunaenda
Mnapatanaga naye kila siku. Oh, mimi niende
Kila siku.
kila siku.
Wewe ndio utafute.
nitafute, wewe ukuje upatie tu vijana.
Tunakula na yeye. Wewe unakuanga wapi?
Ilikuwa mtu wa exhauster, sasa imekuwa ni mtu wa dudu. Umeshuka na unaona vile wanafanya wanawake kwa
Hakuna shida, wewe
Sio hivyo.
barabara, si ndio?
unakuanga wapi ndio huyo mtu akuje? Ndio mtu akue, wewe unakuanga wapi?
Unataka tushinde tukae hapo tumeangaliana ndio ukule nini?
Washiro.
Unakuanga wapi wewe?
Wewe unaona vile unatoshana juu ya kukula mali yangu.
Wewe unakuanga wapi? Ni haina shida na kulanga mali yako.
Kijana.
Unakuanga na time yangu wewe?
Pole, mimi si ati niko na ubaya.
Unakuanga na time yangu?
Kijana, mali yangu mkule, mumalize mna yeye, si ndio?
Unanga time yangu mimi? Na si ndio unakuanga wapi?
Mpaka mnakuja mahali kuna kakivuli mkule
Ngoja
Nipatie time.
mali yangu, si ndio?
Alikuwa amenituma kitu.
Iko wapi hiyo kitu alikuwa?
Acha nikuulize, hata huko kwa lodging huko ile last week ilikuwa ni kitu alikutuma huko?
Ile lodging.
Tunataka kunini kusolve hii kitu kwa sababu huyo alituhaya sisi tumuinvestigate na yenyewe tumerealize ni ukweli mnakutananga sana na huyu kijana. Mama, umemuita Mama Shiro eh?
Mama Shiro, huyu ndio bibi yangu bwana. Unaona vile nimemlisha, ona vile anakaa ona
Ni mimi sikatai, mimi ni bibi yake
Pole.
vile ni
na
Pole.
mweupe, ona vile anakaa vizuri.
ametoa mahali kwetu.
Pole, pole.
Anakuanga wapi ndio nikutane na huyu mtu wa duthi?
Pole, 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 pole.
Kwa nini una mcheat?
Sababu namjiti kwa sababu mimi sina time ya, ana time yangu.
Eh?
Anakuanga wapi mimi ndio nikutane na huyu? Wacha hivyo leo amewaambia ati munifuate. Anakuanga wapi? Anakuanga wapi? Anakuanga wapi?
Sinakuaga kazini nikikutafutia. Kwani nakutafutia chakula ni watoto school fees, nani anafanya nini?
Unanitafutia nini? Si nitafutie time kwanza. Kwani kazi ya mwanaume ni kutafuta na una time ya bibi?
Na si tuliongei maneno wa Shiro, nikakwambia
Ah, we,
Hebu kuja kijana.
nitaweka bidii.
usiniletee mimi ujinga
Kuja.
Hebu toka kwa gari yangu kwanza wewe kijana huyu.
yako. Mimi si hakuna gari yako nimeingia
Usimpige. Kuja.
Hebu shuka, shuka chini, kuja, kuja.
nonsense na hii. Hapana, usishuke, wachana yeye.
Gari mimi nimenunua na pesa yangu.
Hata shuka, hata shuka.
Pole Washiro.
Mimi ni customer wake, hata shuka.
Sasa
Pole, pole.
Customer ni biashara gani?
Unataka aende wapi?
Mbona hujabeba kwa duthi huko kwa gari yako?
Washiro, wacha tuongee. Tuongee pole pole Washiro. Mimi sina ubaya.
tutasaidiana aje kwa sababu vile kunaenda umejua ni ukweli bibi yako ana kucheat na huyu kijana.
Pole, unajua
Imagine mimi ninajituma kila siku, naamka asubuhi na baridi, naenda huko kutafutia huyu na watoto wake.
Washiro.
Hatukatai pesa uko nayo, lakini una time yangu.
Alafu sasa hii ndio malipo, imagine.
Una time
Hii ndio malipo.
Hebu kuja nje mama
yangu, una time yangu.
Vijana wadogo.
tuongee.
Una time yangu. Si unitafutie time uone kama nitakucheat.
Hebu kuja kijana, kuja.
Wacha kunisumbua.
Washiro pole. Pole Washiro.
Mimi nakwambia wewe kijana wewe utashuka sana hiyo laini.
Pole, pole Washiro. Washiro.
Mimi sina time yako, una time yangu, nataka nifanye nini?
Utashuka wewe.
Wachana na huyu mtu wa dunia aende.
Sasa
Unamuuliza nini?
Washiro.
Wewe unakuanga wapi ndio nikuwe na yeye? Kwani sasa hivi umeniona peke yake?
Washiro.
Wachana na yeye aende.
Mimi niende nitafute
Hebu enda, wachana na hawa wasee wanakusumbua bure.
wewe.
Eh? Mimi ndio namuitanga, unamuuliza nini?
Wewe. Huyu kijana
usi nini?
Wachana na yeye.
mgiawacha ni dili na yeye huyu kijana huyu.
Hapana, wachana na yeye. Kuja. Mimi ni customer. Unataka nifanyie nini?
Customer wa saa ngapi?
Customer wa kazi.
Sasa mama, sisi yenyewe hatuna makosa yote, tulikuwa tu sisi tunajaribu msolve issue yenu.
Hakuna vile mimi nitasikizana na huyu mwanaume, nitasikizana naye aje na hana time yangu. Mimi natafuta mtu mwenye ako na time yangu, yeye anakuanga wapi?
Time aje sasa.
Anaenda kutafuta nini? Kwani pesa ndio iko na haja, pesa ndio iko na haja kuliko mimi.
Si mimi naenda kutafuta pesa. Si tunakuwaga na wewe usiku.
Wewe kwenda huko, unakuanga nayo usiku nini?
Tuko na wewe usiku mpaka asubuhi unanitege, unataka nisiende kazi.
Mchana unakuanga wapi? Saa yote uko kazi, ukitoka kazi unaenda kwa hizo maraya zako. Hebu niachie ujinga mimi.
Nisiende kazi, nitushinde hapo tumeangaliana.
Shida hapo kwa nyumba ndio unipee time.
Ndio watu tutakula nini?
Kama ukiona mtu wa dunia hapa anakuuma, unataka nifanye nini?
Wewe unaenda kwa vijana wadogo wadudu.
Hakuna shida, wacha nikae na wao juu wako na time. Wewe unakuanga wapi ndio wakue?
Ilianza na mtu wa exhauster, sasa umeshuka class, umerudi kwa wadudu, si ndio?
Hakuna shida, hata wamavi atakuja. Wacha kutusumbua.
Wewe utahama kwangu wewe.
Ah, kwenda fanya.
Huyu mtu mimi sitaki mambo yake, huyu atoke kwa nyumba yangu huyu.
Hakuna shida, kwani nahama nikufanyie nini? Wewe kwenda.
Mimi sitaki mambo yako sitaki. Wewe enda kwa watu wadudu.
Kwani chukua watoto wako ule. Kwani mimi nitakaa na watu wa duthi.
Na gari yangu usiguse, gari yangu hutagusa tena.
Hii nayo utaenda nayo mahali hii. Hii utaenda nayo mahali.
Usiguse gari yangu wewe.
Na ya nani nitagusa na niende nayo.
Uende ubebwe na hii. Hii si ndio umesema unataka?
Haina shida.
Hii inaangushaga watu.
Na sitabebwa na hiyo. Kwanza nambeba na hii yako nione vile utafanya.
Na acha nikwambie, wacha nikwambie haka kanaangushaga watu chini haka.
Haina shida, na hiyo ndio nitaenda nayo.
Na hakana AC, haka ndio utakalia.
Ah. Wewe kwenda umenizoea. Kwani gari ni nini? Hii Ni uhai ati utanipea uhai?
Imagine ndugu yangu, nimemnunulia mpaka gari.
Wewe kwenda.
Ninasema bibi yangu akae vizuri.
Gari gani na mimi sikuoni?
School fees nalipa. Nyumba ile anakaa ni bungalow, ni kubwa.
Kwani nyumba ni mwanaume?
Saa hizi hii ni madharau gani hata kama ni wewe?
Mi kwetu kuna nyumba.
Eh?
Kwetu kuna nyumba. Kama ni nyumba ningekaa kwetu. Unakuja kuniletea ujinga gani? Kwetu kuna nyumba na ningekaa kwa mama yangu. Ulikuwa unanioa nikuje nikalishanga nyumba.
Sasa ulikuja kwangu ndio upatane na watu wa boda boda.
Juu nipate watu wako na time yangu juu wewe huna. Kwenda huko.
Sasa ni kwa nini unamcheat? Ni time ama ni nini? Kwa sababu
Hapatikani saa yote, mimi nitamtoa wapi? Mimi ni mwanamke na mimi niko na mahitaji zangu, yanakuanga wapi? Kwa nafikiri ati juu ako na pesa mimi nitamtambua? Kwenda huko kasia.
lakini ndogo, is what she's saying true? Kwa sababu pia manze tunajaribu pia tukue na both sides.
Unajua?
Unajua? Tusikue tuna lean on her side.
Unajua ndugu yangu, acha nikwambie.
Ah, akwende huko.
Ni ukweli kwamba huna time yake.
Wacha nikwambie ndugu yangu, hii maisha ya saa hii ni gumu sana. Tangu COVID ikuje imeharibu maneno. Ukipata nafasi ya kwenda kutafuta unga unakimbia. Sasa utakaa nyumbani mtakula ni mwangaliane hapa. Anataka tushinde tumeangaliana hapa.
Mimi nimekozalia watoto, saidia watoto. Mimi ni mtu mzima.
Eh? Hata kama ni wewe ndugu yangu, na vile nakupenda Wasiro, mimi ni mapenzi.
Mimi niko na time ya watoto. Wewe unakuanga na time hata watoto wako wenye umezaa. Mimi hujanipenda mimi, unanipenda unipeleke wapi na sikuoni?
Eh?
Saa yote uko busy, sijui uko wapi, sijui uko Githurai, sijui uko Nairobi, sijui uko Utawala. Utakuwa na time ya bibi yako lini?
Hiyo yote ni kutafuta ndio uweze kukaa maisha unakaa.
Wewe enda utafutia wenye unakulanga na wao. Mimi nataka time ya mwanaume, wacha kunisumbua.
Eh? Ndugu yangu.
Sasa sisi
Na kama ni gari uchukue, mimi sitaki hata. Kwani hii ndio itanipea uhai kwenda huko?
sasa tutasaidiana aje mama?
Ndugu yangu huyu
Hakuna kitu tutasaidiana na yeye, tunasaidiana na yeye nini? Hana time yangu mimi.
Kwa sababu hivi ndio hata unaona kijana wa pikipiki saa ingekuwa ni mtu mbaya hata angeua huyu.
Eh? Kijana wa pikipiki nani alinipea namba yake nikiwa na mtuma? Kwani nani alinipea namba ya mtu wa nduthi? Ni yeye.
namba nilikupea, imagine nilimpatia baka namba akuwa anamsaidia asiteseke kikazi.
Ulinipea ndio akuwe ananisaidia. Na ulikuwa unataka na sasa hutaki anisaidie.
Mimi sikutaka ati hii mambo mkuwe mnakaa mnapatana mchana mnakuja mnapandisha baka kioo juu.
Tunapatana tunaongea vitu zingine za biashara. Na si ndio? Kwani kubadilisha kioo inamaanisha tunakuliwa hapo ndani?
Eh? Na unaona vile iko na titi, huwezi jua nini ilikuwa inaendelea hapo.
We kwenda huko.
Eh?
We thiĩ na kũu we, tiga kũnguaga ũguo ũnguaga.
Sasa hii maneno tuna solve aje?
Tiga kũngua ũguo ũnguaga niĩ. Ũrangua atĩa niĩ? Ũkoragwo kũ?
Huyu mtu
Tunajaribu kutafuta
Huyu mtu mgani? Mimi sisikizani na yeye.
anani vijana, huyo kijana nakwambia hata ungewacha nigoge. Huyo ni ungewacha nigoge huyo.
ila kitu
Umgonge ukimuuliza
Eh?
hatutaki ni
nini na
Eh?
vita, ndio hatutaki.
mimi ni customer. Ulinipea yeye kama customer. Na yeye ako na time yangu kuliko yako. Wewe unakuanga wapi?
Sinakwambia hii madharau wanakuwaga nayo.
Unakuanga wapi?
Eh?
Enda uchukue watoto wako ukae na wao, mkae kwa hiyo bungalow mkule.
Madharau. Mimi hata wacha tufanye hivi, nitakuachia huyo kijana, nikuachie hata hiyo boma, sitaki mambo yako hata.
Kwenda huko. Enda. Niachie. Kwani yeye si mwanaume? Kwenda.
Tulikuwa tunataka
Enda na uende ukikauka. Saitani.
Huyu mtu anafaa hata awachiwe hiyo boma.
Haina shida, niachie, nitakaa na nitaleoa.
sasa si tulikuwa tunataka tutafute solution. Sisi
Suluhisho ni gani? Unatafuta na huyu mtu mwenye asikiangi, kichwa ngumu hivi.
Hebu muulize.
Unajua mtu ni kichwa ngumu. Hebu muulize nani alinipea namba ya huyu mtu wa nduthi? Si ni yeye. Alikuwa ananipea akuwe ndugu yangu.
kai.
Namba nilimpatia, akitaka tu boga boga tu wa nyumba anapigia mtu.
Ulikosa mtu mwingine unipea namba yake. Kwani sina msichana wa kazi? Niko na msichana wa kazi ningekuwa natuma.
Unaona?
Ulikuwa unanipea anifanyie nini?
Nikampatia hii. Mimi nilikupatia namba yake ndio mkue
Huyu hata ni mzuri kukuliko wewe kwenda ukakauka na pesa zako.
unasikia ile madharau iko hapa ndugu yangu?
Kasia. Pesa ni nini? Kaa na hiyo pesa ikutengenezea familia.
Sasa inaonekana tutarudi kwenu na majibu ya solution yenye tulipata kutoka kwa hii.
Na tena ananifuata fuata, mimi ni nani kwake?
Sisi tunajaribu tu kutafuta
Mimi ni nani kwako unanifuata fuata? Si watoto nimekuzalia, si ule.
Bibi yangu na nilipeleka ng'ombe hadi kwenu.
Wacha kunisumbua.
Sasa unaanza kuuliza na kufuata kama nani?
Wa kwenda, endea utapewa huko.
Eh?
Kwenda. Endea hizo ng'ombe unasema ulipeleka upewe.
Na hizo
Enda apewe kwani? Enda upewe, kwenda huko. Kwani wewe ni nani? Enda uoe pesa.
Sasa madam, sisi tunataka tu kujaribu muelewane kwa sababu
Kujaribu tuelewane nini? Mimi sielewani na yeye. Akwende huko.